Mambo vipi mtazamaji wa Tbr24 Media, ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea katika kukuletea kile ambacho kinaendelea kwenye lifestyle, na siku ya leo bana, nimetembelea katika eneo la Kiloleni Mataa hapa kwa ajili ya kuzungumza na muhusika wa hapa katika kituo ambacho wanajihusisha na shughuli za kufyatua tofali za blocks. Nini ambacho kinaendelea hapa utakifahamu pasina shaka yoyote ile. Tuungane pamoja mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu yote haya. Jina langu ni Bravius Jos, nyuma ya kamera ni Jerini Jackson akiwa sambamba na Elia Daniel kuhakikisha mambo ni mazuri kabisa. Ninaye muhusika wa hapa atajitambulisha na atatuambia kile ambacho tumekuandalia ili uweze kukifahamu. Karibu. E bana, mambo vipi?
Ase safi safi.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Majukumu yanaenda?
Yanaenda vizuri, karibuni sana.
Asante sana. Kwa yule ambaye anakufuatilia, majina yako kamili na ni nani hapa?
Ya, mi kwa jina naitwa Emmanuel Amani, ni msimamizi wa hiki kiwanda cha tofali.
Ya, Emmanuel ndiye msimamizi wa kiwanda katika kufyatua tofali za blocks. Umekuwa hapa kwa muda gani?
Niko hapa kwa muda wa miezi 8 mpaka sasa.
Miezi 8.
Yes.
Na taarifa ambazo ulizipata wakati unafika hapa, pengine wao wana muda gani?
Hapa hiki kiwanda kina muda wa mwaka usiozidi mwaka mmoja na miezi kadhaa tu hivi. Hawana muda mrefu.
Kwa hiyo na wewe sio mgeni sana.
Sio mgeni sana mimi hapa.
Ya, una uzoefu wa muda gani kwenye kufyatua tofali?
Uzoefu ninao wa muda wa miaka 3 sasa. Yes, miaka 3. Nilianzia sehemu nyingine ndo nikahamishiwa hapa. Maana kule nilikokuwa nimeanzia ni tawi pia la hapa. Kwa hiyo nimefanya kuhamishwa kule nilikokuwa mwanzo, nimeletwa huku Kiloleni Mataa.
Ya, nini kilikuvutia kufyatua tofali na lini ulianza?
Sikuvutiwa na kufyatua tofali, bali changamoto tu za maisha. Nimetoka huko nilikokuwa nyumbani, nikasema nije mjini kuja kujitafuta. Basi katika kujitafuta ndo nikajikuta nimeangukia kwenye ufyatuaji wa tofali, ambapo nilianza kama mtu wa kawaida. Ndipo kulingana na kazi, mwendelezo unavyoenda, uaminifu kwa bosi, uchapakazi vizuri, ndipo bosi akaanza kuniamini, akaanza kunipandisha cheo.
Ya, kwa hiyo miaka 3 ambayo umefanya kazi katika kufyatua matofali maeneo tofauti tofauti hata nje ya hapa, kwa siku moja tuzungumzie hapa, una uhakika wa kufyatua matofali mangapi kwa siku moja?
Kwa siku moja uhakika wa kufyatua tofali huwa yatokana na idadi ya kwamba watajiwekea idadi gani ya mifuko watakayofyatua, lakini kwa uhakika zaidi hadi tofali 1000 kwa siku huwa zinafika.
1000.
Yes.
Yeah. Kwa yule ambaye anatufuatilia pengine anatamani kufahamu, amekuwa akiona tofali zikinunuliwa, zikijenga tayari, anaona nyumba imeshakamilika. Unaweza ukatuambia ni malighafi zipi ambazo zinatumika katika kufyatua tofali, na si tofali bali tofali bora?
Yes, malighafi zinazotumika ni mchanga, maji na simenti pia. Yes.
Hapo kuna kipimo sasa kwenye simenti.
Hapo kuna kipimo make tofali ndani ya mfuko mmoja wa simenti tunatoa tofali imara ni tofali 50. Yaani ndani ya simenti moja tunazalisha tofali 50. Hapo ndo zinakuwa tofali imara zaidi. Na ndo ratio tunayotumia sisi hapa.
Kwa hiyo ukizidisha hapo unakuwa nje ya utaratibu wa hapa, lakini pia hata kwenye ubora wa tofali.
Yes, ubora unakuwa sio sahihi ukizidisha pale. Ukitaka kuwa na tofali imara, tofali nzuri ambapo hata mteja akija atavutiwa na wewe kwamba tofali zako zinakuwa imara, ziko vizuri. Ya, hata kwenye matumizi ya ujenzi zinakuwa ziko vizuri.
Ukiachana na huo ubora wa simenti, lakini pia na kuzingatia baadhi ya vitu, kipi kingine ambacho mnakifanya kuhakikisha tofali zenu zinakuwa bora na wale wanaokuja kununua wanavutiwa? Kwa sababu wanasema mmoja akivutiwa ni rahisi kuwavuta na wengine.
Ya, kivutio kingine Kwanza ubora wetu wa matofali ni mzuri, tunazingatia ratio, alafu jinsi ya kuzitunza tofali, unazimwagilia kwa siku 7 asubuhi na jioni. Yes, ukishazimwagia siku 7 asubuhi na jioni, yes, hapo zinakuwa zimekamilika kuwa vizuri. Alafu kingine pia kinachofanya sisi kuwa vizuri, tuna usafiri pia hapa hapa kwamba mteja atakapokuja hawezi kuchukua muda kwamba anahitaji tofali, hawezi kusubiria. Tuna gari, tuna bajaji, kwa idadi yoyote ile ya mteja wa tofali anazozitaka anazipata ndani ya muda mwafaka. Yes.
Kuna wengine wanaamini kwamba ukipata wateja wengi inaweza ikakubadilishia mawazo, kama ulivyosema kwamba mnamwagilizia ndani ya siku 7. Inawezekana mkapata wateja wengi siku 7 zikawa zijafika na idadi labda ya tofali mlizonazo mnaona zote zinahitajika. Ili mnaliepuka vipi?
Hiyo ipo, huwa kuna changamoto inatokea kwamba mnazidiwa na wateja. Maana wateja wakisha kuwa wengi hawasubirii tena nyie kwamba eti tofali zimwagiwe ndani ya siku 7 ndipo ziwe kamili. Hapana. Kuna tukisha kuwa tumezidiwa, kuna muda kwamba tofali zinauzwa zikisha kuwa bado mbichi, yani zinamwagiwa ndani ya siku 3 4. Mteja anakuwa na uhitaji wa kujenga au ana uhitaji wa hayo matofali, inabidi abebe hivyo hivyo, ili mradi tu ziwe zina stamili kubebeka hadi kufika saiti kwa uimara zaidi. Kwa hiyo changamoto ndanipo waga inakuwepo. Hiyo yote inatokana na sehemu mbili au tatu au zaidi. Moja, labda kutokana na changamoto kwamba mnaweza kuwa mnazalisha tofali, katokea changamoto labda maji yakakata. Kuna muda maji waga yanakata yanasumbua hata siku 3.
Yeah.
Sasa pale ndani ya hizo siku 3 unajikuta wateja na wenyewe wafululiza, kama Mungu atawajalia sasa. Wateja wafululiza kuja kwa wingi. Kwa hiyo ile stock ambayo ya tofali mlizokuwa nazo unajikuta zimepungua. Kwa hiyo sasa katika kupungua, mnapokuja kuanza kufyatua, wateja na wenyewe wanaendelea kuja. Kwa hiyo zile tofali ambazo zilikuwa zimeshakomaa ziko imara zinakuwa zimefanyaje? Zimeisha. Kwa hiyo wanazikuta ambazo labda zina siku 3 toka zimefyatuliwa au 4, maana yake zinakuwa zimemwagiwa. Zikisha kuwa zimefyatuliwa siku 4, zimemwagiwa siku 3. Kwa hiyo changamoto inayotuia huwa ndanimo na hiyo ipo kwamba kukatika kwa maji, aidha pia ya pili kukatika kwa umeme. Unaweza kuwa kuna changamoto ya umeme, kuna muda huwa inatokea hiyo, mnataka kuanza kazi au mnafanya kazi kidogo, umeme unakata, unaona. Hiyo nayo pia ni changamoto. Aidha changamoto nyingine ya tatu, tunatumia gari, maana paka kufyatua hapa tunategemea pia huduma ya gari. Sasa gari likisha kuwa bovu, labda lipo tumelipeleka service, liko gereji, kuleta mchanga, maana kufyatua tofali paka mfuatiwe mchanga, kwa hiyo kuleta mchanga na penyewe pia changamoto huwa inatokea hapo kwamba mnasubiri mchanga paka uje, labda gari paka lipone ndipo muendeleze na kazi. Changamoto nyingine nne, labda mnaweza kuwa mmeagiza simenti, maana asilimia kubwa sisi simenti tunaagiza kiwandani.
Yeah.
Unaona, kiwandani. Kwa hiyo inawezekana mnaweza kuwa mmetoa oda kule kiwandani, kukawa kuna risiti ya wateja wengi, kwa hiyo mpaka mkafikiwe nyie, kunakuwa kuna changamoto, labda inaweza ikachukua wiki au siku 4 5. Hizo siku mnakuwa mmesimama. Mkisha kuwa mmesimama, kama wateja hapa nyuma wanakuja kwa wingi, mnajikuta tofali zimepungua au zimeisha. Pindi mnapokuja kuanza, changamoto ndio inatokea kwamba mnaanza kuuza tofali ambazo zinakuwa hazijakomaa vizuri.
Bala, kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi hii ni Lifestyle ya Tbr24 Media na tuko hapa katika kituo ama kiwanda cha kufyatua tofali hapa eneo la Kiloleni, karibu na mataa wao wanapaita hivyo. Nipo na msimamizi mkuu wa hapa, tunaendelea kuzungumza kile ambacho kinafanyika hapa katika kuhakikisha tofali zinapatikana na sio kupatikana bali zinapatikana zikiwa bora zaidi. Soko la tofali likoje?
Soko la tofali lipo, japokuwa kuna changamoto hivyo hivyo, lipo. Kuna muda linasimama kulingana na upepo ulivyo wa uchumi, kuna muda linachanganya vizuri. Kwa hiyo soko la tofali yenyewe lipo kwa wakati wake, kwamba muda ukisha kuwa uko mzuri wa kujenga watu, soko liko vizuri. Yes, soko lipo.
Yeah, bei ya tofali kwa miaka 3 ambayo umehusika katika biashara hii ama shughuli hii, utofauti wa Hiyo miaka 3 tangu naanza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka sasa, kwenye bei ikoje kwanza? Tuanze na bei ya sasa alafu utatuambia utofauti uliopo.
Yes, bei ya sasa, bei ya tofali, kwanza hapa tunajihusisha na ufyatuaji wa tofali aina mbili. Kuna tofali za aina nchi 5 na nchi 6. Maana yake hizo ziko aina mbili tofauti. Nchi 5 hizi ni tofali za kawaida ambazo walio wengi ndio wanatumia. Hizi tofali zenyewe bei yake ni 1000 moja. Yes, ukitaka na usafiri kwa mazingira kama ni ya karibu au mazingira ya mjini kati humu ni 1200 mpaka na usafiri. Maana yake 1200 unabebewa. Hizo za nchi 6 yenyewe bei ya kuuza tu tofali kama tofali 1400. Ukitaka na usafiri kwa ndani ya Tabora humu humu Tabora mjini 1700. Maana yake usafiri wa nchi 6 wenyewe ni 300 kwa kila tofali. Tofali la nchi 6 linauzwa 1400, ila tofali ya nchi 5 inauzwa 1000 moja, usafiri wake ni 200 200 kwa maeneo humu. Kwa hiyo ikitoka nje zaidi huwa ni mapatano mengine kulingana na hatua site iliko.
Yeah, kuna kile ambacho kina hauwezi ukakizuia kwenye maisha. Kuna nyakati za jua, kuna nyakati za mvua. Tuzungumze wakati wa mvua, mnapata athari zipi kwenye shughuli yenu hii?
Ya, athari zinakuwepo pindi ambapo labda mnataka kuendelea nyie kuzalisha tofali, hali ya hewa inakuwa hairuhusu, lakini huwa tunajipanga katika hilo na huwa tuko tayari, kwa sababu ikishafika wakati wa masika, wakati wa mvua, huwa tunakuwa na turubai za kutosha, ambapo labda inaweza katokea tumeanza kazi, hali ya hewa ikiwa iko vizuri, ghafla hali ya hewa labda ibadilike. Kwa hiyo mnakuwa na turubai za kutosha, mvua inapoanza mnazifunika zile tofali na hamtopata changamoto yoyote. Tofauti na ukishakuwa hauna turubai, kwa kweli changamoto inakuwa ipo sana tu.
Kwenye jua?
Kwenye jua changamoto hamna, kwa kweli hapo kwenye jua hapo changamoto hamna.
Simple kama hiyo ya maji labda yamekata.
Labda ya maji, umeme, yes, labda na nani material kama simenti kuchelewa kufika kwa wakati, aidha gari la mchanga kupata hitilafu. Yes, changamoto ndo zinakuwa hivyo. Kwa hiyo changamoto waga haziepukiki. Kiangazi, masika, muda wote changamoto zinakuwepo kulingana na wakati huo. Yes.
Kuna aina za wateja, kuna wale watu binafsi ambao wananunua tofali kwa ajili ya kujenga labda makwao, lakini pia kuna wale wanaojenga labda kwenye makampuni, mashirika, viwanda. Kwa asilimia kubwa nyie mnapata wateja wa aina gani?
Ya, kwa asilimia kubwa si napata hawa wateja wanaojenga tu site zao, lakini pia hata hawa wanaojenga kwenye nani, labda hayo ulivyosema, labda mashirika, unaona. Huwa tunapata kwamba mteja anakuja anataka ratio anayoitaka yeye. Pia hizo kazi huwa tunafanya, kwa hiyo huwa tunaipata hiyo nayo tenda za hivyo kwamba bwana, mimi nataka tofali za nchi 5 lakini nataka kwa ratio kadhaa. Hizo kazi pia huwa tunazipata za hivyo.
Kwa yule ambaye hajanunua tofali lakini ana mpango wa kununua tofali, na hata yule ambaye amenunua lakini bado anahitaji kununua, ukipata nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana na tofali, unaweza ukamwambia nini ambacho anatakiwa kuzingatia wakati wa kununua tofali za block?
Cha kuzingatia wakati wa kununua tofali za bloko, kwanza angalie tofali inayokaa muda mrefu ndio inakuwa imara zaidi. Cha kuzingatia ni hicho ambacho kwamba zinakuwa zishamwagiwa, zimekunywa maji ya kutosha na pia zimepigwa na jua. Kwa hiyo zikishakuwa zimekauka vizuri, yes, yani zinakuwa ziko imara zaidi, maana hata site zitafika kwa standard nzuri, hata kama kutatokea, maana barabara zetu ndio hivyo, hauwezi ukasafirisha barabara ikiwa nzuri mwanzo mwisho. Kwa hiyo huwa kuna mabonde nini. Kwa hiyo ikisha kuwa tofali imekauka vizuri, kwa hiyo tofali itafika site ikiwa vizuri. Kwa hiyo ukizingatia kwamba tofali ikisha kuwa, ukitaka kununua tofali ikisha kuwa imekauka vizuri, kwa hiyo changamoto ndogo ndogo hizo unaepukana nazo, tofauti na tofali ukinunua kisha kuwa bado mbichi, manake uharibifu hapo huwaga inatokea, changamoto inakuwaga ipo, lakini kisha kuwa imekauka changamoto ni ndogo sana.
E bana, wewe ambaye unatarajia, una malengo, unahitaji kununua tofali hususan hizi za block, moja ya kitu cha kuzingatia na cha muhimu zaidi ni kuzingatia tofali ambayo ina muda mrefu, maana yake tayari imeshakauka. Ndicho ambacho amekizungumza mtaalamu wangu hapa kuhusiana na haya maswala. Kwa muda wote ambao umehudumu, shughuli hizi zimesaidiaje familia yako katika kuiendesha na mahitaji yako mengine?
Ya, namshukuru Mungu kwa muda niliohudumu hapa. Familia inaendelea vizuri kwa kweli, napata kidogo ambacho kinachopatikana kinakidhi mahitaji kulingana na mahitaji yangu mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo kifupi, kupitia kazi hii manufaa yapo. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zinazitatua kupitia kazi hii.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.